Kama njia mojawapo ya kuzalisha chakula cha kutosha katika kaunti ya Turkana, haswa wakati wa ukame. Shirika moja eneo hilo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Turkana limeanzisha mradi wa ujenzi wa maghala ya kuweka na pia kuhifadhi mbegu za kiasili, mbegu ambazo zitakuwa zikitumika na wakulima wanaoishi kando kando ya mto Turkwel. Wakulima zaidi ya 2,000 kutoka shamba la Tisa na Pool na Nyei na Turkwel wanatarajiwa kunufaika na mbegu hizo. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha zaidi.
Ni wakulima kutoka mashamba ya Nanye na Pool 9 na Turkwel wakiimba nyimbo zao kwa furaha baada ya kujengewa jumba hiki na shirika la Seed Savers, chumba ambacho ni ghala na kanzi ya kuhifadhi mbegu zao zitakazopandwa shambani msimu wa upanzi. Baada ya kubainika kuwa mara nyingi wakulima hushindwa kupanda kwenye mashamba yao, shirika la Seed Savers limeanzisha mbinu mbadala ya kuhifadhi mbegu kwa wakulima wa Turkwel.
We are opening the fifth seed bank in Turkana. And this is a work that we started 2 years ago. And the motive is to see whether we could change the narrative that the Turkana community have been experiencing hunger, food relief every now and then, the need to be fed. We want to change that and make sure that the Turkana people are able to feed themselves, but using adapted traditional seeds, diverse seeds, diverse crops, so that they can be able to survive in this harsh environment.
Kila aina ya mbegu ya kiasili imehifadhiwa ndani ya ghala hili, chupa pamoja na vibuyu vilivyotupwa vikipata kazi hapa. Wakulima wanasema mbegu ya kiasili ikihifadhiwa hapa haiharibiki kwa haraka.
Hapa kuna mbegu ya mahindi. Tunaweka ambapo mbegu ya mahindi kwa sababu hii kibuyu inasaidia sana. Inasaidia kwa maneno ya dudu isiingie ndani, isiharibu hii mbegu. Ikae mzuri na inakaa kwa muda. Ndio tukikuja msimu ya kupanda, tunakuja hapa tunachukua hii mbegu, tunaenda kupanda kwa shamba zetu.
Wakulima wanasema mpango huu wa kuweka maghala haya ya mbegu karibu na kwao utaimarisha kilimo, wakisema awali walikuwa wakihangaika.
Siku ile Seed Savers hawako wamefika, tulikuwa tunaongojea mbegu kutoka kwa serikali, na pia sisi wenyewe hatukuwa tumewekeza mbegu kabisa, tulikuwa tunamaliza kila kitu. Sasa wakati ule serikali ilikuwa inatusaidia, tulikuwa tunawaongojea, na pia vile walikuwa wanaleta mbegu hawakuwa wanaleta kwa kila mtu.
Maneno ya malnutrition imerudi chini kwa hii area yetu, hasa hii Loima ambaye ina combine three schemes.
Huku mbegu hizi zikitarajiwa kuzalisha chakula kingi kwenye kaunti ya Turkana, wakulima wamehakikishiwa soko la mazao yao itapatikana.
You are likely to see an increase in crop production and productivity. Also, this will translate to higher disposable income into farmers' pocket. Their problem is to produce. Let the marketing issue be the responsibility of partners like SAPCON and WFP.
Maghala mengine kama haya maarufu kanzi ya mbegu yamejengwa katika maeneo ya Morlem, Kang'alita, Katilu na Kalemunyang, wakulima zaidi ya 10,000 wakitarajiwa kunufaika kwa mpango huu. Nikiripotia TV47 ikiwa eneo la Turkwel, kaunti ndogo ya Loima kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.